Nenda Luka 8 mstari wa 19. Anzia hapo. Luka 8 mstari wa 19. Anzia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Luka 8 mstari wa 19.
Mpe maiki mwenzio huyu yuko wapi? Mwenzio huyu yuko wapi? Eh? Au tumie hiyo. Ongea, labda mmeminya sauti na hiyo yenyewe ina power. Ongea.
Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Luka 8 mstari wa 19. Wakamwendea mama yake na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikialo neno la Mungu na kulifanya. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga.
Rudia hapo.
Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake,
Yes. Akapanda kwenye chombo yeye na wanafunzi wake, akawaambia.
akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Sio mambo yote. Shida yeye alichokuwa anahitaji Yesu kufika kule lazima afanyaje? Avuke. Akasema na tuvuke tuende ng'ambo. Sema amen. Huyu ni Masihi, huyu ni Kristo, anavuka kwenda mahali, lakini kuna siri hapo. Malizia hapo.
Wakatweka matanga.
Wakatweka matanga.
Nao walipokuwa wakienda,
Walipokuwa wakienda,
alilala usingizi.
katika kuvuka kuna zoruba imejitokea hapo, yeye Yesu akiwa amelala usingizi.
Ikashuka tufani juu ya ziwa,
Tufani ilishuka juu ya ziwa,
chombo kikaanza kujaa maji.
chombo walichokuwepa pamoja na Kristo Yesu mwenyewe. Achana mitume tu, iko chombo na Yesu yumo humo ndani. Kikaanza kuzama, maji yakaanza kuingia kwenye chombo.
Wakawa katika hatari.
Wote walikuwa kwenye hiyo hatari.
Wakamwendea,
Wakamwambia Yesu, wakamwamsha, wakisema,
wakamwamsha, wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa,
Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, angalia tunaangamia.
tunaangamia. Akaamka,
Yesu akaamka.
akaukemea upepo na msukosuko wa maji,
Alipofika pale Yesu akuanza kuzungumza na wale wanafunzi wake. Cha kwanza akaukemea. Sema amen. Cha kwanza hakuanza kuambia watumishi wake ni kitu gani, akaanza kukemea ule upepo ili mawimbi yatulie.
vikakoma,
Upepo na mawimbi vikakoma,
kukawa shwari.
kukawa shwari kuu.
Akawaambia, imani yenu iko wapi?
Akawaambia, imani yenu iko wapi?
Wakaogopa,
Wale wanafunzi wakaogopa, kwa sababu Bwana mkubwa aliwaambia imani yenu iko wapi.
wakamaka, wakisema wao kwa wao,
Wakamaka wakisemezana wao kwa wao.
ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji,
Tazama, hawa ni wanafunzi wake, lakini wanasema ni nani huyu? Manake miujiza yote aliyoifanya hawakumuelewa, mpaka wakati wanasema ni nani huyu?
navyo vyamtii?
Yeah.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya.
Yes.
Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo.
Yes.
Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani, ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
Yes. Yes. Mm. Mm.
Nakusihi usinitese.
Mm.
Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule.
Mm.
Maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo.
Mm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Mm. Mm.
Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Mm. Jeshi. Mm.
Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni.
Mm.
Basi Hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale. Akawapa ruhusa. Pepo akamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe. Nalo kundi lilitetemeka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Wachungaji walipoona lilitokea, walikimbia.
Nyosha mkono wako juu hapo hapo. Nuru ya Mungu ingie ndani yako ukapata kuelewa neno la Mungu likakubadilisha historia yako. Kwa sababu neno likisimama ndani yako ni msingi wa imani, na imani yako itakuwa. Ninalibariki hili neno katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Naomba uchukue nafasi yako katika ulimwengu wa roho, sio katika kiti, ili unisikilize na unielewe, uone utukufu wa Mungu ni kitu gani kinafanyika. Ninazungumza na kitu kimoja hapa. Shida sio Yesu kwenda kutoa mapepo, wala shida sio Yesu kutoka pale. Lakini Yesu, cha kwanza kinachoambiwa hapa, imeandikwa kwamba mama yake na ndugu zake walienda kwenye mkutano ambapo Yesu anahubiri. Yesu yuko ndani anahubiri, mama yake na ndugu zake walikuja, walishindwa kumfikia Yesu. Sema amen. Lakini wale waliomuona walimfuata Yesu. Na kati, jiulize, mama yake na ndugu zake walishindwa kumfuata Yesu, lakini wale waliokuwepo wanazungumza na Yesu pale, wanazungumza na wale watu walienda kumwambia Yesu, walitoka walimfuata Yesu. Na Yesu akamwambia, mama yako na ndugu zako wako nje, wanafanyaje? Wanakuulizia. Yesu alichojibu akasema hivi, mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kufanyaje? Na kulitii. Ni wale wanaolisikiliza. Kwa sababu manake yeye hakutazama undugu wa damu, bali aliangalia undugu katika ulimwengu wa roho. Kwa maana yule atakayelisikiliza neno la Mungu ndiye atajengewa msingi wa Kristo. Lakini Yesu baada ya kufanya mambo yake yote alijua nina mission ya kwenda kufanya, kwa sababu yeye ni mtu wa rohoni. Na akasema hii mission siwezi kuzuiwa na hawa watu au ndugu zangu walionifuata nirudi nyumbani. Hii mission yangu lazima nivuke mpaka, niende mtu, nivuke bahari. Kule Wagerasi kuna watu wana mateso, kule mbali kuna watu wana magonjwa, kule mbali kuna watu wanakaribia kufa. Kwa hiyo siwezi kustopishwa na huu mpaka. Amesema lazima tuvuke mpaka kule Gerasi, tukaponye watu, tukafungue watu, watu wakaone nuru. Yesu hakumtazama yule mtu mmoja, hapana. Natakiwa uelewe. Wala Yesu hakurudishwa nyuma na ndugu zake na mama yake mzazi. Sijui kama unanielewa. Sio ndugu zake wala mama yake mzazi waliyemrudisha nyuma Yesu. Walipomwambia ndugu zako na mama yako wanakutafuta, yeye akasema ndugu zangu na mama yangu ni wale watu wanaolisikiza neno la Mungu na kufanyaje? Na kulitii. Kwa sababu yeye alikuwa anaongelea mambo ya rohoni. Pale yupo kwenye mudi ya rohoni, yupo kazi ya kuokoa nafsi. Lakini kwenye nyakati ya kuvuka, mimi naongelea namna ya kuvuka. Kuna watu wako mahali hapa wamewekewa mipaka, wamewekewa mstari, hauruhusiwi kuvuka kutoka hapa kwenda hapa. Yaani huko ndani ya jedwali limechorwa. Kwa mfano hapa kila mtu, hakuna mtu asiyejua michezo. Umesoma shuleni, iwe mchezo wa football, netball, volleyball, si nini, kuna viwanja, si ndio? Na katika ile viwanja kuna mistari. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Na uliokuwepo nje kuna mstari, uruhusiwi kuvuka kuingia ndani. Na aliyekuwepo ndani haruhusiwi kuvuka kutoka wapi? Nje. Ukitoka nje ujue umejitoa wewe na huwezi kuingia ndani, lazima uruhusiwe. Manake unaposikia mstari ni kizuizi. Wengine wako mahali hapa wamewekewa mistari wasivuke kwenda kwenye baraka zao, wamewekewa mistari wasivuke kupokea watoto, wamewekewa mistari hawaruhusiwi kuvuka. Hapa jambo kuu ni kuvuka. Kuvuka ndio problem iliposimama. Na kwenye kuvuka kuna mapambano. Ndio maana Yesu kwenye kuvuka zoruba iliwakuta wanafunzi wake. Nazungumza na watu kiroho hapa. Wapo kwenye maji wanavuka, sio kama mto.
Wagerasi tunasema ni kama ziwa. Sema amina. Sema amen. Unavuka kwenda sehemu fulani, upo katikati ya bahari, zoruba imetokea, huoni mpenyo. Wengi mko mahali hapa mnajitahidi kuvuka kwenda kwenye baraka zenu, lakini zoruba inatokea katikati. Lakini hiyo zoruba huwezi kuistopisha kama imani yako hautoiamini madhabahu. Lazima uamini madhabahu, lazima muamini mtumishi wa Mungu ili uvuke kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu, ili uvuke kwenye mambo yako unayofikiria. Na mimi nimetumwa mahali hapa, nimetumwa mahali hapa, kama ni kivuko cha kuvusha watu leo, utake usitake, utavuka. Sema navuka. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuvuka haikutokea chochote. Ukiokoka sio kwenye wokovu huku, sio lele mama, huku ni vitani. Yesu mwenyewe ana power, lakini zoruba lilipiga. Yupo kwa yeye, amepiga zake usingizi. Hiyo ni Luka. Ukisoma Mathayo au ukisoma Mathayo anakuambia alijifanya amelala. Nazungumza na watu. Amesema alijifanya amelala ili kupima imani za wale watu. Yao anasema kwamba alisinzia, alilala kwenye kuvuka. Mpendwa katika Kristo, ukitaka kuvuka kwenda mahali popote, zoruba lazima itokee. Hakuna kuvuka kwenda kwenye baraka bila kukutana na zoruba. Kama hujakutana na zoruba mwanangu, kwenye kuvuka bado hujafikia. Ukiona zoruba imekuwa kubwa, hapo upo kwenye hatua ya kuvuka. Utake usitake, lazima Yesu aliye hai akuvushe katika jina la Yesu. Unajua kuna mistari mingapi? Mistari iko mingi sana. Mwingine mstari wake ni wa dhambi. Yeye bila kusengenya aoni la. Yeye bila uzinzi aoni la. Yeye bila usherati aoni la. Yeye bila kuloga aoni la. Alafu huyo huyo sasa kuna kitu cha baraka na kihitaji. Hajajua kama kuna mstari amejitengenezea mwenyewe wa kutokuvuka. Mstari sio huu. Kiufahamu mstari ni mpaka. Umewekewa mpaka, hauruhusiwi kuvuka. Wewe ni wa huku, wewe ni wa umasikini. Nani aliyekwambia wewe huwezi kuvunja mpaka walioweka wazazi wako wa umasikini? Nani aliyekwambia wewe huwezi kuvunja mpaka wa uchawi kwenye ukoo wenu? Nani kasema wewe huwezi kuvunja mpaka wa maagano ya kuzimu kwenye ukoo wenu? Ndio maana ninakwambia umekuja mahali hapa, lazima hii wiki ukavuke, watake wasitake, sema navuka. Sema amen. Sema amen. Yaani hivi vitu vipo kwenye ulimwengu wa roho, upo kwenye ulimwengu wa kawaida. Yesu huko alikuwa na mitikasi yake. Sema amina. Lakini kumbe unapovuka kwenye jambo fulani, unapovuka kwenye zoruba fulani, kumbe kuna watu wanakusubiria uvuke ili uwafanikishe na wengine. Yule mtu alikuwepo kaburini miaka mingi, anateseka, anafungwa minyororo, lakini anavunja. Ndio maana Yesu alipofika pale, cha kwanza akamuuliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni jeshi. Manake mipaka ipo mingi ndani yangu. Ukitoa mipaka ya njaa, kuna mipaka ya uchawi. Ukitoa mpaka wa uchawi, kuna mpaka wa umasikini. Ukitoa mpaka wa umasikini, kuna mpaka wa kutelekezwa. Yaani mipaka iko mingi sana. Ndio maana alisema mimi ni jeshi. Lakini Yesu alipokaza macho akasema hata kama uwe jeshi la wapi, hili lililofika leo ni jeshi la mbinguni. Na kazi ya jeshi la mbinguni ni kupasua mipaka, ni kupasua kamba, ni kupasua mateso, ni kupasua umasikini. Aliye tayari aseme navuka. Mpe tano jirani yako, mwambie ninavuka. Mpe tano jirani yako, jampa tano. Mwambie ninavuka. Sema ninavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kamba au mstari iko mingi. Ipo mingi sana.
Kuna wakati tuwafundishe injili ili muelewe. Sio injili kwamba pokea, hapana, lazima tukwambie huwezi kupokea bila kuvuka mipaka. Sijui kama unanielewa. Kuna wengine mipaka iko, tena mipaka yao mingine ni midogo sana. Mwingine mipaka yake ni yeye mwenyewe anajidharau. Kajiwekea mpaka kujidharau kwamba mimi ni wa hali hii hii. Maanake katika maono yake, katika vision yake, wamemwekea mipaka. Haruhusiwi kuona ya mbele, ila anaruhusiwa kuyaona ya hapa hapa. Ndio maana anaweza kaomba kazi, amesoma, naomba kazi, havuki, anaishia pale pale. Halafu kauli yake ni moja, anakwambia ninakwenda, wananipokea vizuri, lakini majibu ananiambia watanipigia simu. Kasema je, itafanyaje? Lakini ukimtazama huyu mtu kwa makini, kuna mpaka umetengenezwa katikati yake. Haruhusiwi afanikiwe kwenye jambo lake, hata kama amesoma kiasi gani, hata kama vyeti mpaka vinaburuza hata kule, lakini huyu haruhusiwi kufanikiwa kwenye jambo lolote, haruhusiwi kuajiriwa, haruhusiwi kufanya biashara kubwa akafanikiwa, haruhusiwi kuona neema ya Mungu. Lakini tumemwekea mstari mahali hapa. Wengine wanakata tamaa mpaka wanajinyonga kwa sababu wanashindwa kuvuka ule mstari. Lakini unapokuja kwa Kristo Yesu mwenyewe, kwa maana yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, hilo jiwe lazima livunje ukuta, hilo jiwe lazima liangushe maradhi, hilo jiwe lazima lidondoshe ili uone utukufu wa Bwana. Haleluya. Sema amina. Huyu ni Yesu. Yesu kazi yake ni kuvunja mipaka. Wewe vyako isingekuwa Yesu, lile gharika lingekuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Yesu ameonyesha vitu vingi sana maana ya kuvuka. Unakumbuka kuna wakati aliwaambia tutakutana wapi? Galilaya, si ndio? Alafu aliwaambia tuvukeni tu, yeye wakamwacha huko. Sema amina. Jamaa wako kwenye mashua wanaendelea zao, wanapiga na story. Ta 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 ta. Wanaelekea kule. Wakatazama kwa mbali, wanaona kuna mtu anatembea juu ya maji. Juu ya maji. Wao walijua ni mzimu, hawaelewi ni nani. Wakaanza kumwangalia kwa mbali, lakini kumbe alikuwa ni mwanaume Yesu mwenyewe anatembea juu ya bahari. Anasema mimi mawimbi hayanifanyi chochote. Mwanangu, ukimpokea Yesu ndani ya moyo wako, hakuna mawimbi yatakayokuzuia wewe kufanikiwa, hakuna mawimbi yatakayokustopisha wewe. Hata kama mawimbi yakiwa makubwa kiasi gani, utapita juu ya mawimbi, hautozurika, hautoanguka, hautozama, kwa sababu Yesu uliyemhitaji, yeye ndiye mtuliza zoruba. Yesu uliyemhitaji ndiye wa kuinuliwa. Yesu uliyemhitaji wa kukuvusha mipaka. Akavuka. Wakati anatembea, wao wanavuka, yeye mwenzao yuko juu. Anamaanisha imani yenu, mkiniamini mimi, vitu vingi mtavivuka. Ndio maana alivyomuona wa kwanza Petro, akasema ni nani? Akasema ni mimi Yesu. Akasema yawezekanaje? Akanambia njoo. Waweza kuniamuru nije? Njoo. Yesu anakuambia njoo nifuate. Akaanza kutembea. Imeandikwa hatua ya kwanza yuko juu, hatua ya pili yuko juu, ya tatu imeandikwa hofu ikaanza kuingia ndani yake. Silaha ya kwanza ya kukutengenezea mstari. Petro hapa alitengenezewa mstari wa kutomfikia Yesu. Huo mstari umetengenezwa kwa kitu gani? Umetengenezwa kwa hofu. Wangapi mioyoni mwenu mna hofu ya kutokushinda? Wangapi mna hofu ndani yenu ya kutokufanikiwa? Ondoa mstari wa hofu ili umuone Bwana akikusaidia. Ondoa mstari wa hofu ndani ya moyo wako. Watu hawafanikiwi kwa sababu hofu imetawala. Na sio kama mtu anashindwa kufanya kitu basi hofu tu, au anapenda kuiga. Iga vitu vizuri, unaiga vitu vya kipumbavu, unaiga vitu vibaya. Unategemea nini wewe? Nini unachotegemea baadaye? Unachokitegemea baadaye ni kitu gani?
Sikiliza, ukimpokea Yesu manake kila kitu kitakuwa shwari. Akaanza kuzama, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Aliamini kwamba Yesu anaweza kumuokoa tena, atozama. Yesu akashuka mkono wake akamkamata, akamwambia simama tena, nitakuinua, utakuwa juu ya maji, hautozama, hautozama. Nikwambie mwanangu, imani yako ipandishe, muamini Yesu, muamini mtumishi wa Mungu, iamini madhabahu, liamini kanisa. Utamwona Yesu akikushika mkono, akikuinua tena, akikuinua tena kwenye uchumi, akikuinua kwenye ndoa yako, akikuinua kwenye baraka yako, akikuinua kwenye ndoa yako, akikuinua kwenye uchumi. Utamwona Yesu akikuinua pale unapohitaji kuzama. Yesu atajitosa, atakushika mkono. Mwanangu, achilia moyo wako mbele ya madhabahu, achilia moyo wako mbele ya Yesu akushike mkono. Aliye tayari angenyanyuka juu. Acha kukaa wewe.
Shida. Hii yote aliyoifanya Yesu ni mifano ya kuvuka. Hofu ilimtengenezea Petro asimfikie Yesu. Kwa hiyo mstari uliotengenezwa kwa njia ya hofu ulimfanya asimfikie Yesu. Kilichomfanya asimfikie Yesu ni nini? Ni hofu. Huo ndio mstari. Ndio maana ibada yetu mpaka Jumapili kuvuka nini? Mstari. Mstari ni kizuizi. Mstari ni kikwazo kilichokuwekea wewe limiti ya kuvuka. Huruhusiwi kuvuka kule. Lakini unapokuwa ndani ya Kristo, hiki kizuizi kitajiondoa chenyewe. Mwambie jirani yako, ninavuka mstari. Mwambie tena jirani yako, ninavuka mstari. Hujanielewa. Mwambie tena jirani yako kwa upole, mwambie ninavuka mstari. Haleluya. Haleluya. Unaposema kuvuka mstari, kuna vitu vingi unamaanisha. Nikakwambia tu, wengine ni hofu. Petro akuvuka mstari wa kumfuata Yesu kwa sababu ya hofu. Kwa sababu asingekuwa na hofu, asingezama, asingetaka kuzama. Kwa sababu hatua ya kwanza upo. Kwa sababu alimwamini Yesu, akamwambia njoo, niko na kutazama, njoo. Hatua ya kwanza yuko, hatua ya pili yuko, hatua ya tatu imeandikwa hofu ikaingia moyoni mwake, akaanza kuzama. Kwamba hofu ni kizuizi namba moja kilichomfanya asimfikie. Mtu yuko hapa, una hofu mbele ya Mungu, una hofu na madhabahu, una hofu na wewe mwenyewe, una hofu na ndoa yako. Unataka hiyo ndoa ifike wapi kama una hofu nayo? Umwamini mke, umwamini mume. Hofu, unategemea kitu gani kitachotokea hapo? Ni bomu. Na adui ametengeneza historia nzuri sana kuweka hofu ndani. Hofu yao imekuwa ngumu mpaka wanashindwa kufanya jambo. Hata wakati wanavuka katika ziwa, si kama walikuwa hawana uwezo wa kutuliza zoruba. Ndio maana Yesu aliwaambia, imani yenu iko wapi? Walikuwa wajiamini, ndani yao kuna hofu, wanaona kama hatuwezi kutuliza zoruba. Lakini kumbe ukiambatana na Yesu, amini nguvu za Yesu ziko ndani yako, utavuka mipaka yote, utavuka zoruba zote, utavuka mikosi yote, utavuka umaskini wote. Utaiona nuru inakuangalia, utaona nuru ikitazama, utaona nuru iking'aa mbele yako. Nuru ni mafanikio, nuru ni baraka, nuru ni amani.
Yaani wanaokupiga biti, wanaokuongelea baba yako mabaya ni wachawi, na wewe unawasikia, na wao wanakuloga ufahamu. Yaani wanakuambia rudi nyuma tukuangamize.
Na wewe unajiuliza hivi ni kweli eh? Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na hivyo. Yesu aliwaambia imani yenu iko wapi? Mathayo anakuambia alisinzia.
Lakini walipofanikiwa kuvuka kufika katika ile nchi ya Wagerasi, anamaliza kutoka chomboni akakutana na mtu. Kumbe ukivuka mahali lazima ukutane na jaribu la kupima imani yako. Lakini alivyovuka mahali pale alikutana na yule aliyechanganyikiwa. Lakini baada ya kumtazama Yesu, akitazama Yesu anaona nguvu ya Bwana, akimtazama Yesu anaona upako, akaanza kupiga magoti. Nikwambie hivi mwanangu, liko neno linakwenda kusimama. Wale wachawi wote waliokuloga wakikutazama tena hawatakuona wewe, watamuona Yesu uliyempokea, watamuona Mesia, watamuona Yesu kwenye ndoa yako, watamuona Yesu kwenye uchumi wako, watamuona Yesu kwa watoto wako. Mwanangu, mpokee Yesu akuongoze. Haleluya.
Usikubali kuwekewa mipaka kwenye maisha. Mipaka mibaya sana. Usipende kucholewa mstari wa mafanikio, ni mbaya sana. Hujawahi elewa kwamba familia hairuhusiwi mtu yote kumiliki gari. Si zipo? Na haruhusiwi. Ukiruhusiwa tu urudi kwenu, ukirudi kwenu, ukirudi wewe sio wewe. Unapata ajali njiani na unakufa. Kwa sababu gani? Mmewekewa mipaka ya kutokufanikiwa hiyo. Manake ukifanikiwa ukienda kwenu na kurudi, manake umevunja mpaka. Manake wewe hawakuwezi. Sema amina. Kuna wengine wamestopishwa mipaka na madaktari, wamesema ugonjwa huo hauwezi kupona, wamezungumza wao. Yesu ameniambia leo ni ufute huo mpaka. Huo mstari leo tunauondoa.
Sijui kama unanielewa. Unatakiwa uondolewe huo mstari wa kusema kwamba ugonjwa huu uponi. Ondoa. Ukienda kupima hapa hakuna mtu asiyekosa ugonjwa. Nenda kapime uone. Upo fiti lakini jifanye unaumwa. Ai, uti wa mgongo mimi. Nenda kapime pale utaambiwa pingili zimeenda upande. Alafu kumbe uko fiti ulienda tu wanakuambia pingili zimeenda. Unaweza kusema au kweli. Unaanza kujipima. Mbona kuna nundu kweli upingili? Hofu inaanza kuingia. Pingili kweli imeenda upande. Na pepo alivyokuwepo ajabu pale pale anajiingiza. Ukifanya hivyo utasikia koko koko koko. Koko koko. Unaanza kuingia hofu jamani. Ulienda kama kutesti mitambo lakini ukarudi na ugonjwa. Shida wewe una ugonjwa, bali ile hofu uliyoikumbatia imeenda kutengeneza historia ndani. Yule binti sifa. Je, mipaka mingapi umewekewa wewe afu hutaki kuvuka? Lakini unajua kwa nini mipaka hii ipo sana kwenye akili? Kwa sababu asilimia kubwa watu wenyewe wahusika ndio hamtaki kuvuka mipaka wenyewe. Sio kama kuna shosti anakuambia usivuke mpaka, wewe mwenyewe. Kwa sababu ukiiga maisha ya mtu ambaye akulipi, akulishi, yeye kakustopisha, wewe mwenyewe umejistopisha. Kwa ajili ya maisha kuiga, si ndio? Ndipo maisha yanapoharibika. Kwa mfano, una mtoto wako wa kiume, alafu namuona anakuwa na tabia za kike, au yuko Bennett na watu ambao wana historia chafu. Wewe yule mtoto usipomnyonga na kumfundisha maisha, wewe unategemea nini baadaye? Manake umeshindwa kumnyoosha, manake umejiwekea mpaka wa kumfundisha mtoto wako. Baadaye utaanza kujilaumu. Kwa nini usivunje huo mpaka, umtandike mtoto wako akanyoka?
Akikuona anasema mama kaingia, akikuona anasema baba kaingia. Maana ya kuvuka mpaka lazima uwe na sauti. Kwenye uchumi uwe na sauti,
Kwenye familia uwe na sauti. Haleluya. Kuna mipaka mingine unatakiwa uamue wewe mwenyewe kumwambia Mungu, hii ninavuka.
Wastopishe wasistopishe, hii nafanyaje? Pe Yesu makofi na vigelegele. Wewe mama unaitwa nani? Simama hapo hapo.
Medilina.
Eh?
Medilina.
Medilina.
Ndio.
Ndio jina lako?